Tumsifu Yesu Kristu. Ni kukaribishe katika kipindi maalum cha Kwaresma na Nyumba Aminifu, familia bora katika nyumba aminifu, Basi ni mwendelezo wa tafakari ya kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi maalum kabisa.
katika nyumba familia bora.
Tulianza na Jumatano ya Majivu, tukaja na Dominika ya kwanza, tuko Dominika ya pili ya Kwaresma, lakini utakuwa nami Pasco Maziku,
Melan Maziku,
Gordon Rwenyagila.
Basi ni timu nzima ya wananyumba aminifu, lakini usiondoke, tunaanza kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, watie mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waumini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba tuongoze na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mateso yako
Ewe Yesu yametokana na dhambi, yametokana na dhambi zetu sisi wanadamu. Mateso yako Ewe Yesu yametokana na dhambi, yametokana na dhambi zetu sisi wanadamu.
Basi mtazamaji, tunaanzaje kipindi siku ya leo? Ni Dominika ya pili ya Kwaresma, ni takribani sasa siku kama 12 zimepita toka tulivyoanza ile Jumatano ya Majivu, tukakumbushwa kwamba sisi ni mavumbi tutarudi.
na mavumbini
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 19. Lakini maneno haya Bwana wetu Yesu Kristu alianza nayo utume wake kwa Injili Marko sura ya kwanza aya 15 hadi 16 akisema tubuni na kuiamini Injili. Na tulipokwenda mpaka Majivu tulikuwa tunaambiwa hivyo, tubuni na kuiamini Injili, wewe ni mavumbi
na mavumbini utarudi.
Sasa Dominika hii ya pili tutaona kwamba tunaingia pamoja kutafakari Kristu anapanda mlima Tabor, anageuka sura. Lakini inatufundisha nini? Toka kitabu cha Mwanzo, Adamu na Hawa wamekosa, Mungu bado anawahurumia, kwamba dhambi imeingia kwa kiburi, hawataki kunisikia mimi. Kwa hiyo tafakari ya leo itupeleke katika kuangalia msisitizo wa Mungu, anatuambia msikilizeni huyu, msije mkawa wafuata watu wengine wa ovyo ovyo huko. Hivyo Dominika hii ya pili ya Kwaresma, Gordon, tuanzie wapi?
Mimi nafikiri hata ukiangalia Abraham naye baada ya kuwa msikivu kwa Mungu ndo alikuja akamwambia nitakupa urithi.
ndio Ndio.
Na hiyo unaiona ndio somo la kwanza linatokea huko, ikituonyesha ni jinsi gani akamwambia ziangalie zile nyota, basi ndo urithi, ndo hiyo ahadi, na alimwambia hiyo ahadi kweli itatekelezeka. Ndo ile akaja akatafuta baadhi ya wanyama akakatwa katwa na ndege, lakini akakatwa, basi ikatokea maajabu na kweli hiyo ahadi ikatekelezeka. Lakini vile vile tunaona ni jinsi gani tunahaswa kwamba tumtumainie Mungu na tumsikilize yeye, na hii ndio ambayo unaiona katika Injili. Baada ya kugeuka sura, basi wakatokea wale Musa na Elia wakaibukia pale, sauti ikatoka pale. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani Mungu mwenyewe anatamka kwamba huyu ni mwanangu, ni mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Kwa hiyo tunapewa nafasi kama wanafamilia Nyumba Aminifu kwamba katika hiki kipindi cha Kwaresima Mungu yuko tayari kutusikiliza. Mungu yuko tayari na sisi tuwe wanyenyekevu kumsikiliza kusudi tuweze kufika salama kwenye safari hii.
Melania, tatizo kubwa ni watu kutobadilika, yaani kwamba mimi nibadili niache yale mabaya. Maki mwingine anaona pengine katika kuishi kwenye dhambi Ndiko wanafaidika.
Ndio.
Na hili limekuwa ni changamoto kwa wanafamilia na kwa vijana wote, hata na wazee, kwamba kubadilika imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo kumbe tunaanza kurudi kwenye ile maisha ya Adamu na Hawa ya kiburi.
Ndio.
Na kuanza kusikiliza watu wa ulimwengu huu.
Ndio.
Kumsikiliza na shetani badala ya kumsikiliza Mungu.
Ndio.
Ni kweli kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi ambacho kinatutafakarisha sisi. Tunaambiwa hasa Jumapili hii ya pili Yesu anageuka sura. Kaka Gordon hapa amesema tunapaswa kuwa wanyenyekevu. Katika unyenyekevu huu utatufanya sisi tuweze kusikiliza sauti ya Mungu kwa karibu na kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo kwetu ni maovu, yani yale ambayo kwetu ni machafu. Tukikaa na Kristo kwa unyenyekevu, tukiisikiliza sauti yake, tutakubali kubadilika. Katika kubadilika huku tunajua kuna majaribu mengi, lakini tunajua tuna udhaifu wa kiasi gani, lakini tunapojaribiwa au tunapokuwa na udhaifu wetu, hatupaswi kukaa chini tu, tunapaswa kubadilika. Mwingine anaweza kajiuliza, hivi mimi katika udhaifu wangu au katika maisha yangu ni dhambi gani ambazo ninaziona kwangu zimenisogelea kwa karibu au mimi nazisogelea kwa karibu? Yawezekana ni uzinzi, yawezekana napaswa kubadilika sura kwa uwizi.
Nazisogelea au unazipenda? Manake inaweza
Kusudi uanze kuzikimbia. Sio.
maana unazipenda ndio huko humo. Sasa mtu anakuambia bana ondoka hapo.
Ndio.
Sasa napaswa nijue kwamba nazipenda, lakini napaswa kujua kwamba katika kugeuka sura basi nibadilike, nifanye mabadiliko ya maisha yangu. Kama ni uzinzi, uwe uzinzi basi, niache, nipige hatua. Kama ni uwizi, kama ni tamaa mbaya. Unajua kuna tamaa nyingine inawezekana ikawa ni tamaa nzuri kwa ajili ya maendeleo ya kumtukuza Mungu na kumpa sifa, lakini kuna tamaa mbaya. Kuna hata kukoseana amani. Siku hizi tunaona kuna machafuko mengi, watu wanauana. Zote hizo zinatokana labda na visasi, chuki, hasira. Vyote hivyo napaswa kubadilika, kugeuka sura, nimfuate Kristo, nifanye mabadiliko ndani ya nafsi yangu. Na nikiweza kufanya mabadiliko, tunaambiwa mabadiliko yanaanziwa na mimi. Nikifanya mabadiliko mimi, nitawasaidia na wengine, au nitaishi na wengine vizuri. Kama ni amani nikianzia kwangu, nitaisambaza kwa wengine. Hali kadhalika Kristo alivyoleta amani kwetu, hakukaa nayo yeye binafsi, alijitoa kwetu akatusambazia sisi. Kwa hiyo tunapaswa kuishi yale aliyoyaishi yeye, ili sisi tuweze kuwasaidia wengine.
Kagodon.
Ndio.
Melania hapa ametuambia inawezekana kabisa mtu akawa bado anang'ang'ania kubaki mle.
Ndio.
Juma la kwanza la Kwaresma, zile siku tano, siku tano tu baada ya kupakwa majivu, tuliona kwamba Yesu anajaribiwa, na tukaona kwamba hata sisi bado tunaweza tukaingia katika majaribu wakati wote, kwa sababu majaribu ni kawaida.
Ndio. Majivu, ndio. Ni kawaida, ni sehemu.
Lakini tuliambiwa kuna aina mbili. Kuna majaribu yanayotokana na miili yetu wenyewe. Kwa hiyo mtu kwa tamaa zake mwenyewe anavutwa.
Anavutwa.
Kama Mtume Yakobo anavyosema katika waraka wake wa kwanza kwa watu wote sura ile ya kwanza aya ya 10 hadi ya 14.
Ndio.
Ameeleza akasema, wakati mwingine mtu anasingizia, oh, sio ibilisi, sio shetani, sio kafanya, anasema hata sio shetani, ni tamaa zako mwenyewe.
Ni tamaa zako mwenyewe.
Mtu kwa tamaa zako unavutwa, unatenda dhambi, dhambi kikoma mauti.
Ndio. Mauti.
Mauti.
Umeona? Sasa kuna aina ya pili ile ya kwamba wengine wanaweza kukujaribu, wakakuingiza kwenye majaribu.
Ndio. Ndio.
Unaona hilo, tukasema sasa hili ni kundi la pili, inaweza kuingia kwenye majaribu. Sasa hapa tunaitwa kugeuka, yaani metanoia. Je, kama ndio nakuwa nimeingizwa labda kwenye majaribu, pengine mimi kwa udhaifu wangu nasema ndio mwili wangu na kadhalika. Sasa kuna wengine katika kipindi hiki cha Kwaresma labda nimeamua kufunga, nikasema mimi hiki na hiki na hiki, mimi sasa nataka niwe karibu na Yesu.
Ndio.
Maana yake Kwaresma tuliona katika ile Dominika ya kwanza kwamba hivi Kwaresma ni nini?
Ndio.
Tukasema Kwaresma ni kipindi maalum kabisa muhimu. Kwanza ni cha kufunga kwa siku 40.
Ndio.
Kwamba toka ile Jumatano ya Majivu. Sasa nafunga ili nipate muda mzuri wa kusali, nipate muda mzuri pia wa kufunga.
Ndio.
Ina maana kuwa mbali na ibilisi, kujikatalia, ikiwezekana kuufanya huu mwili ambao pengine nimekuwa nausikiliza na kutekeleza matakwa ya mwili, sasa nifuate yale ya kiroho Ili huu mwili niutiishe kwamba sasa msikilize Mungu.
Mbali na Ibilisi. Ndio. Ya Sikilize.
Unaelewa hivyo? Na sadaka na tukasema na matendo ya huruma ya kimwili na ya roho.
Ndio.
Hayo tuliyaona.
Ndio.
Sasa hapa mimi nataka kuendelea na mfungo.
Ndio.
Nataka kuendelea kutenda yaliyo mazuri.
Ndio.
Sasa kuna makando kando hawa wanakuja. Melania akasema wanakusogelea.
Sasa Bwana Pasco, unajua katika haya maisha huwa kuna mfano mmoja wa mtu alikuwa kanisani, baadaye akawa analalamika kwamba bwana, kanisani unajua watu wasali wako bize kwenye simu, wako bize kwenye nini, kwenye nini. Baadaye yule padri akampa zoezi, hebu beba hii glasi ya maji ujaribu kuzunguka nayo kanisani. Akafanikiwa kuzunguka nayo kanisani, umeelewa?
Ndio.
Na maji ya kumwagika. Akamwambia hebu naomba, ameshikilia mkononi, akamwambia naomba siri, kwa nini hayajamwagika?
Alikuwa ameshika mkononi au ndio. Ndio.
Akasema nilikuwa makini sana. Sasa tukiwa kanisani saa ingine tunakosa umakini, ndio maana tunayaona mengine.
Ndio.
Kwa sababu ukiwa kanisani unamwangalia Kristu, wewe umezama kwenye ile altare, nini kinachoendelea pale, ni ngumu sana kuona vingine. Kwa hiyo hii ni wakati kwa wanafamilia Nyumba Aminifu, tunawakumbusha watazamaji kwamba kipindi hiki tufunge masikio ya vitu vingine. Yesu mwenyewe tunaangalia kwenye hii tafakari ya Injili, alienda mlimani, aliwachukua akaenda nao mlimani. Na mara nyingi tunamwona Yesu akiwa anatafuta faragha, anaenda mlimani. Lakini leo Kristu yupo kwenye Yesu wa Ekaristi.
Ndio.
Wangapi tunamtembelea kwenda kukaa naye angalau lile lisali moja? Kwa hiyo mimi ninachojaribu kusema hapa ni wakati wa kufanya maamuzi magumu. Tujaribu kufunga vioo kwenye yale makando kando ambayo yanatusumbua.
Tumwangalie tu Yesu.
Tumwangalie Kristu, tumsikilize yeye, basi ile sauti yake tutaisikia.
Hakika.
Hakika.
Mtazamaji, tunaendelea na tafakari ya hiki kipindi maalum kabisa cha KWARESMA na WanaNyumba Aminifu, KWARESMA na Nyumba Aminifu. Na tumesikia tafakari hii kwamba kumbe kuna haja katika kipindi cha KWARESMA ambayo ni kipindi cha sala, kipindi cha toba, kipindi cha mfungo na sadaka. Sasa kule kusali, Kaka Gordon anasema hapa, uone kama yule aliyekuwa ameshika glasi ya maji anatembea anazunguka kule kanisani na kisha maji hayamwagiki, kwamba kwa sababu mawazo ameelekeza pale.
Na sadaka. Ndio.
Kumbe inawezekana kabisa katika kipindi hiki mtu kaelekeza kwa Kristo, kwamba Kristo, mimi ni dhaifu, mimi ni mdhambi, huyu mavumbi huyu ambaye nimekusahau katika mengi, sasa nataka nikutazame wewe, unisikilize, niongee na wewe, kwa sababu kusali ni kumwinulia Mungu moyo kwa kumsifu, kumshukuru, kumwomba, kumtukuza, lakini kutenda kadiri ya mapenzi yake.
Kristo.
Nataka nitende mapenzi yako yatimizwe.
Ndio.
Sasa nisaidie ili haya makando kando ambayo inaweza kusababishwa na watu wengine nao waona wanaonizunguka, wakanitoa katika uwepo, wakanitoa katika kuwepo kwako wewe, wakanitoa katika kutazama wewe, nisaidie. Hivyo iwe moja ya sala katika kipindi hiki cha KWARESMA kumwomba Mungu anisaidie nirudi ndani ya moyo wangu, nivue macho ili nimtazame Kristu huku moyoni mwangu.
Ndio.
Utayaona katika kitabu cha Joshua sura ya 5 aya 13, mtazamaji, kwamba kuna kuvua macho, achilia mbali kuvua viatu.
Viatu.
Musa Melania, Musa aliposogelea anataka amtazame vizuri Mungu, aliona kichaka kinawaka moto hakiteketei.
Kwenye hilo juma la tatu.
Kwenye hilo juma la tatu tutakuja kuona. Lakini hapa tunapotaka kwamba Kristo anataka kutuonesha kwamba kuna kuteseka, kuna kupata shida yoyote, lakini kama mtu akivua viatu vyake akaamua kuyaacha haya makando kando akamtazama Kristo, anaweza kaona makuu.
Makuu.
Tusaidie hapo.
Ni kweli mtu akiweka nia, akiwa na utayari, akaamua kujiweka karibu na Mungu, kama alivyosema kaka Gordon kwamba hata kuwa tu wengine tunaona tu kwamba kuna nyumba ya sala pale, kipindi cha kwenda kwa ajili ya maombi mbalimbali, labda kwa ajili ya Ekaristi au kwa Mama Maria kwenye groto.
Au tunakwenda kuabudu Ekaristi Takatifu.
Watu wengi hawajui kuitumia au hawaendi kutumia au hawapendi kutumia.
Ni fursa hiyo.
Sasa wengi wetu tunapaswa kujua kwamba kipindi hiki ni fursa nyingine, kwa sababu ndio kipindi haswa labda tunakumbushwa, jamani, sogeeni, walau jaribuni kumsogelea Kristu pale, nendeni mkaabudu Ekaristi. Tunakumbushwa vipindi vingi siku ya Alhamisi. Lakini hiki tunahimizwa zaidi kwa sababu tumeambiwa tuwe watu wa sala, toba, majitoleo. Katika kipindi hiki ina maana tunakumbushwa kwa ukaribu. Sasa ni sauti ya nani ambayo tutaisikia? Kama sisi wenyewe tunaambiwa tunasemezana, lakini hatusikii. Tuna masikio lakini hatusikii.
Ndio.
Tunapaswa kila mmoja aweke nia thabiti, tusikilizane, tuweze kunyanyuana na kwenda kumsikiliza Kristu ili utayari uwepo, kuwe na mabadiliko. Na unaambiwa kwamba tunachokifanya sasa hivi tukikiwekea nia kitatupa jitihada ya kuendelea, isiwe tu kipindi cha Kwaresma, bali hata tunapomaliza kipindi cha Kwaresma, nimemaliza mfungo wangu siku 40 namshukuru Mungu, lakini iwe nikaingia Pasaka, lakini iwe ni sehemu yangu ya maisha kila siku kuwa mtu wa sala, toba na majitoleo.
Ukaingia Pasaka vizuri.
Isiwe tu kwamba nafanya kwa kipindi hiki cha Kwaresma tu, ila hiyo nia ni lazima tuifanyie sasa hivi mazoezi kwa kusikiliza, ndio, kwa kusikiliza, kwa kuweka, kwa kuwa wanyenyekevu na watii katika kumtumikia Kristo.
Kwa sababu nitakuwa nimegeuka, nimebadilika. Gordon, asante sana mtazamaji wa Television Tumaini. Tumeambiwa kumbe hapa haya tunayoyafanya kipindi cha Kwaresma yawe mazoezi ya kufanya vizuri zaidi baada ya Pasaka, ili kwamba tukaendelea hivyo.
Baadaye. Yes. So tena tunarudi nyuma. Sasa sio likizo.
Kwa hiyo Kwaresma sio likizo, kwamba unaenda tu likizo kidogo afu baadaye narudia mambo yangu yale yale.
Mimi nataka niwape mfano wa watazamaji kwenye familia. Hebu jaribu kutafakari wewe na familia yako. Kila mtu anasali amejichimbia peke yake kama familia, kwa sababu tunajaribu kuijenga hii familia iwe ni nyumba kweli, iwe kanisa dogo pale nyumbani, iwe maisha mapya tunaposema sala. Je, ni mara ngapi mnasali pamoja? Mkiwa wote baba, mama na watoto, au baba na mama, au kila mtu anasali peke yake, lakini kwa sababu mna vinyongo, kuna vitu hamuelewani ndani ya nyumba, mna mizigo, kila mtu anajifanya anakesha anasali, lakini kusali kwa pamoja hamwezi, sababu hamna wa kuitikia mkiwa mnaongea, labda mmeshasema kwamba nyinyi mnanuniana. Kwa hiyo sasa hiyo ni unafiki huko kusali. Kwa hiyo mimi nawaomba watazamaji kwamba sisi kama familia, mkiwa hapo kama familia, mjenge utamaduni wa kusali pamoja. Hiyo nayo ni tiba. Ni tiba kubwa. Ninaamini kwamba hata mkienda kuingia huko kwenye chumba chenu mkabaki wawili, baba na mama, basi mambo yanaendelea vizuri. Vile vinyongo. Lakini familia nyingi unakuta watu wanasema tunasali, lakini hawezi kusali pamoja. Kwa hiyo tubadilike.
Tubadilike. Mtazamaji, unamwona Bwana wetu Yesu Kristo anaanza kuwafundisha hawa mitume, anataka kuwaelekeza, lakini kaanza na unabii, anawaambia mnajua mimi nitateswa, nitateseka. Sasa mkaze buti, tunaenda Yerusalemu, huko nitakamatwa, nitateswa, nitaumizwa, baadaye nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Anasema unateswa tena? Kina Petro, Mwinjili Marko sura ya 8 aya ya kwanza na kuendelea, anasema unateswa tena? Akamwambia haiwezekani, na si tupo hivi, hamna, tutazipiga hivi hivi. Aya 32 mpaka 35, ile aya 33, Yesu anamgeukia anamwambia Petro, hebu rudi nyuma, manake wewe unayawaza ya
Sasa ndo mambo ya tumbo hayo ya kibinadamu hayo. Ya kibinadamu,
Kibinadamu
kibinadamu.
uyawazi ya Mungu.
Manake Ibilisi ndio ambaye amewateka hawa watu, wakaacha kumsikiliza Mungu, wakaamua kumsikiliza yeye. Sasa na wewe utakuwa unaungana na Ibilisi.
Ndio. Rudi nyuma.
Kwa hiyo rudi nyuma Ibilisi, kwa sababu unayashika yale ya Ibilisi, ya kukaa unasikiliza watu huko. Nisikilizeni mimi. Unaona kwa sababu gani mimi nataka kuambia, tunapoingia katika kipindi hiki sio mwisho.
Ndio.
Kama nitateseka, nitakufa, lakini ni kwa ajili ya ukombozi, kukutoa katika mawazo hayo, lakini pia kuwaimarisha katika imani, matumaini
Ndio.
na mapendo.
na mapendo.
Ndio.
Na hili linawezekana kabisa kama mtajua kuingia katika hali ya kutubu na kusali.
Ndio.
Kwa hiyo hapo Kristo anapowafafanulia, anawaelekeza haya, ndipo anawachukua sasa ili aweze kuwaonesha kwamba hii huzuni, mnaanza kuhuzunika kwamba sasa amesema atateswa, atakufa, sio itakuwaje na nini. Anasema Mwisho wa mateso ni faraja, ni furaha, na kifo sio mwisho wake, unaishia kifo, kuna ufufuko. Sasa ili niwafundishe hayo, ndipo mtazamaji atatupeleka Kristu anawachukua hawa kama mashuhuda. Anamchukua Petro, anamchukua Yohani, anamchukua na Yakobo, anaenda nao mlimani. Sasa usiondoke, kwamba tutakuja kutafakari hapa kwa nini aliamua kuwapeleka mlima Tabor, kawapeleka kule mlimani, na huko anaanza kuwaonesha kwamba kumbe huwa kuna mateso hapa duniani, kuna mateso.
Mlimani. Ndio.
Mtu atapambana na maisha yake, anasema pambana na hali yako. Haya, unateseka wewe, labda watoto wanaumwa, ada huna, kazi shida, uchumi ni shida, magomvi katika familia, sijui, yani yote haya ni sehemu ya mateso ambayo inaweza kuwa ya kufanya majaribu, pengine unaweza kumwacha Mungu. Sasa Kristo anatufundisha kwamba anayekubali kuteseka katika kutenda mema.
Kwa ajili yake.
Waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 2 aya ya 5 hadi ya 6. Mtu kukubali kuteseka katika kutenda mema kuna kuletea neema na faraja. Hivyo basi tutaenda mapumziko mafupi, alafu tutarudi kutafakari hili kwamba Kristo anawachukua hawa watatu wanaenda mlimani.
Mlimani.
Maana yake nini? Inatusaidia nini? Je, sisi mlima wetu ni nini? Na hawa watatu wanatufundisha nini leo?
Ndio.
Yote haya mtazamaji, ni kipindi maalum cha Kwaresma na Nyumba Aminifu.
Aminifu.
Familia bora
Katika nyumba aminifu.
Katika nyumba aminifu, familia
katika nyumba aminifu.
Familia bora.
bora, milele
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
amina.
Baada ya mapumziko ya mafupi, nilikuahidi tutakuja kutafakari juu ya haya ambayo Kristo sasa ameamua, ili hawa ambao wanaanza kuhuzunika baada ya kuwaambia kwamba atakamatwa, atateswa, atauawa, wanapata shida. Sasa ameamua kuwachukua Petro, kamchukua Yakobo na Yohani, amepanda nao mlimani.
Yohana. Mlimani.
Sasa anapanda nao mlimani, kuna fundisho hapa, na huko mlimani anageuka sura. Kwanza kumbuka mtazamaji kwamba Yesu Kristu ni Mungu kweli na mtu kweli.
Na mtu kweli.
Sasa kama mtu kweli ameongea nao, wamezungumza, akaamua kuwapeleka mlimani kuonesha yeye ni Mungu kweli.
Ndio. Ndio.
Aliamua kupanda mlimani kuwaonyesha yeye ni Mungu kweli, kwa sababu pale ndipo alipowafanya wao wakaona utukufu wa Mungu ulivyo mkubwa. Na Petro kwa imani aliyokuwa nayo aliweza kuisimamia. Lakini Yohane naye alionyesha mapendo makuu kwa Kristo. Yakobo naye akaweza kusimamia matumaini vizuri. Kwa hiyo katika haya aliweza kuwajenga, kuwafanya wao wawe mashuhuda wazuri kwa wengine. Katika hili linatuongoza sisi katika maisha yetu ya familia kuona kwamba tunapaswa kila siku kuwa na imani, matumaini na mapendo ndani ya familia zetu, tukijua kwamba familia ndio msingi au chimbuko la maisha ya miito yote, kiasi cha kwamba tukiwa na matumaini, tukiwa na imani, tunaweza kuwafanya watoto wetu wakawa wanafamilia wazuri au sisi wenyewe kuwa kielelezo kizuri katika jamii tunayoishi. Hali kadhalika hata miito yote itakayozaliwa itakuwa mizuri, lakini sisi wenyewe tukiumba kama wanafamilia bora, hatuwezi kuwafanya wengine wakavutika na familia zao.
Kwa hiyo lengo la Bwana wetu Yesu Kristu kuwachukua Petro, Yakobo na Yohani kule mlimani ni lengo kuwaimarisha katika imani, matumaini na mapendo, kama Melania anavyotuambia.
Ndio. Ndio.
Gordon, hebu tusaidie hapo zaidi.
Mimi ninachokiona, na ndio maana wakati wanashuka aliwaambia msiseme kwanza yaliyotokea huko juu.
Ndio.
Ni mpaka pale ambapo Kristo amefufuka, sasa ndio ukamilisho wake. Kwa sababu ingekuwa ngumu sana kile kipindi kuja kuwaeleza watu wakaelewa. Nafikiri kwa wakati wake bado. Lakini kwa wale mitume, kwa sababu wameshuhudia ule utukufu wa Mungu na wameisikia sauti ya Mungu na wakamuona jinsi Yesu yote, na mpaka walitamani vibanda vijengwe, waendelee kubaki kule kule. Waliona kumbe huku ndo kwenyewe huku. Kwa nini tusiendelee kubaki huku kikajengwa kibanda, maisha ndo haya, unaona?
Maisha ndo haya.
Lakini kumbe ni vizuri Yesu aliamua kuwafunulia wale, akijua Bwana, mimi nitakapokuwa ninaondoka ndo nawaachia wao, ndo wasimame imara. Kwa kuwaimarisha kule kulikuwa ni kwa msingi. Wakapitia na wakaona yote, lakini yote ilikuwa ni kukamilisha Torati, kwa sababu waliwaona wakina Musa wa Agano la Kale, wakamwona Elia.
Ndio.
Kwa Yesu ndo amekuja kukamilisha. Kwa ile nayo muunganiko ule ulikuwa ni fundisho kubwa sana kwa wale mitume kushuhudia.
Ndio.
Tuko mwaka C, mwinjili Luka anatupa simulizi hilo. Injili ya Luka sura ya 9 aya 28 hadi ya 36.
Ndio.
Lakini mwinjili Marko pia sura ya 9 aya ya kwanza mpaka ya 13. Mwinjili Mathayo pia unaweza kumsikia hivyo hivyo, sura ya 9 aya ya kwanza mpaka ya 13. Utawasikia hao wanatupa masimulizi haya. Lakini mwinjili Luka anatuambia hawa walipokuwa kule mlimani, Yesu aligeuka sura. Kwa hiyo akaingia katika hali yake ya utukufu kama Mungu kweli.
Ndio.
Na katika hali hiyo ndio waliweza kuwaona Musa na Elia.
Na Elia. Ndio.
Tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba hawa kwanza amewachukua hawa watatu, kamchukua Petro. Kwa nini Petro? Petro tukumbuke ndio baba mtakatifu wa kwanza.
Ndio.
Baba wa imani.
Yaani tunaye sasa Papa Francis, lakini Papa Francis wa kwanza ni Petro.
Ndio. Ndio. Petro.
Kwa hiyo papa wa kwanza Petro ilibidi yeye aimarishe katika imani, kwa sababu yeye ndio atakuwa msimamizi na kiongozi wa imani, baba wa imani.
Ndio. Ndio.
Umeona? Na kama atakuwa hivyo, anabidi aone ili yeye atakayokuwa anayasema, kama amekuja kuyasema baadaye. Unakumbuka kwa mfano waraka kwa kwanza wa Petro, sura ya kwanza aya 15 hadi ya 16, na katika waraka wa pili sura ya kwanza hivyo aya ya 15 mpaka 16.
Ndio. Wa Petro
Huko aliongea kwamba jamani, muwe watakatifu kwa sababu aliyetuita ni mtakatifu.
ni mtakatifu.
Mtakatifu.
Lakini huko akasema jamani, haya nayasimulia, sio kwamba kwa sababu kwa kusikia sikia tu, yani niliona hivi live, yani mbashara kwamba huyu sio wa mchezo mchezo, huyu ni Mungu kweli.
Nimeaona.
Kwa hiyo anaanza kusimulia kwa imani hiyo kubwa. Kwa hiyo ilibidi Kristo amchukue mlimani kwanza kumuimarisha katika imani kama baba huyu ambaye ni baba mtakatifu wa kwanza, yeye ndo atasimamia imani, papa wa kwanza.
Mimi ni kwa kuongezea hapo, huwa najaribu sana kumtafakari huyu Mtume Petro ambaye amekabidhiwa kanisa kwa wewe ni mwamba na katika mwamba huu nitalijenga kanisa.
Ndiyo.
Lakini katika hii safari sisi tukiwa wananyumba aminifu, pale tunapoanguka naona kwamba tunatakiwa tusikate tamaa, kwa sababu hata Petro aliambiwa rudi nyuma, tunayawaza ya kibinadamu.
Ndiyo.
Lakini huyo huyo Petro kuna kipindi aliwaambia utanikana mara tatu, akanabisha kwamba haiwezekani, mimi siwezi kukana mara tatu.
Ndiyo.
Ndio ile alimkana na jogoo akaja akawika.
Ndiyo.
Lakini ndio huyo huyo aliachiwa kanisa akiwa ameimarishwa, yani ujaribu kuangalia, amepata fursa kuona utukufu wa Mungu, lakini bado alikuwa anajaribu kuwaza labda Yesu amekuja kidunia dunia kuwa mtawala na majeshi na ufalme na vifaru, labda atakuwa analindwa kwa staili hiyo.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Kumbe ni tofauti. Sasa naona ananyong'onyea huyu ambaye nimemtumainia, mbona anapigwa, anakuja kuteseka, anakuwa na hali hii. Kwa hiyo sisi wanafamilia na mtazamaji kwa pamoja ndo tujitafakari kwamba kipindi hiki cha Kwaresma, kama mimi nilikuwa najiona kwamba nina madhaifu fulani, nisiogope ninapomwangalia Kristo. Ni Mungu mwenyewe anasema msikilize, huyu ndo mwanangu. Basi mama kanisa anayoyaandaa kwa ajili yetu, ile mipangilio kwenye kanisa lako, kwenye parokia yako, tuwe wanyenyekevu kuyafuatilia.
Kabisa. Mtazamaji wa Television Tumaini, umesikia hili kwamba kaimarishwa katika imani kwa sababu huyu ndio baba mtakatifu wa kwanza. Lakini kuna Yakobo. Yakobo pia ni katika mitume, kwamba mtume wa kwanza ambaye alikubali kufa, kuteseka, kwa sababu alikuwa imara katika matumaini. Yaani alipandishwa mlimani ili kuimarishwa katika eneo hili la matumaini, kwamba mimi najua ninakokwenda, nina hakika na huyu mtu, kwa hiyo matumaini yangu kuna maisha baada ya kifo. Kwa hiyo mnataka kunipiga nipigeni, mnataka kuniua niueni, mimi nina hakika kuna maisha baada ya kifo.
Ndio.
Kwa hiyo huyu na anatuimarisha na sisi pia. Kuna mateso, watu wanapitia mateso. Melania, familia nyingi sasa hivi akina mama unakuta mtu anakata tamaa, unabaki wajane, wewe si utakuwa ni mjane mtarajiwa, mimi nikifariki basi sasa utafanyaje? Unaelewa? Lakini unakuwa na matumaini, kumbe huyu nitakutana naye tena.
Ninajua kwamba kuna maisha baada ya kifo. Tutakutana kwenye ufalme wa mbingu na hapo najua kabisa tutafurahia pamoja. Kwa hiyo Yakobo mtume alitufundisha kuwa na matumaini kwamba katika safari yetu yote, majaribu yote yanayokusonga, ninaanguka lakini nijue kunyanyuka na kusonga mbele.
Ndio.
Ninapoharibu mwili wangu, mimi si kitu.
Nijue kwamba napaswa kuutunza na nijue kwamba thamani yangu mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo napaswa kutunza usafi wa moyo. Wengine wanadhani kwamba kama ni mwanandoa sipaswi kutunza usafi wa moyo. La hasha, hata mwanandoa anapaswa kutunza usafi wa moyo. Kwa hiyo tumaini langu ni utunze usafi wa moyo ili niweze kuona ufalme wa mbingu. Nikisema niishi vibaya, basi najiharibu mimi mwenyewe. Mimi siwezi kulitunza hekalu la Roho Mtakatifu kwa kuugufisha kuliko kutenda dhambi.
Anasema heri kufa kutenda dhambi. Mtume Yakobo alikubali kufa kama shahidi ili mradi ampendeze Mungu, na akiwa na matumaini makubwa kwamba tunakwenda mbinguni, nina hakika mbinguni nitafika, na mbinguni nimeshapaona live maisha ya kisaikolojia.
Ndio.
Lakini kuna Yohani hapa, Gordon tusaidie. Mtume Yohani alipandishwa kule mlimani kuimarishwa katika mapendo, kwamba huyu ndio atakuja kukabidhiwa mama pale msalabani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Injili ya Yohani sura ya 19 aya 25 hadi 38, kwamba sura aya 25 nasema pale msalabani alikuwepo mama yake Yesu na mwanafunzi aliyempenda na Yesu alipomwona mama yake akamwambia, mama, tazama mwanao.
Mama yake Yesu. Mwanao.
Na Yohani akamwambia, tazama mama yako.
Mama yako, ndio.
Anasema tangu saa ile akamchukua nyumbani. Kwa hiyo lazima uwe mtu mwenye mapendo makubwa, kwanza katika kuwa mtumishi wa kanisa, katika kuwa karibu na mama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaelewa? Tunapoongea juu ya mama yetu Bikira Maria, hakuna padri ambaye atakuwa na furaha bila mama yetu Bikira Maria.
Ndio.
Kwa hiyo Kristu alitaka kuwaonyesha kwamba unaweza kuwa mtumishi katika kanisa na ukaifurahia kazi yako kama utakuwa kama huyu Yohani Mbatizaji ambaye anapenda kweli. Na katika upendo huo anaweza kutunza familia, anaweza kumtunza mama yake, anaweza kulitunza kanisa.
Mama yake.
Kwa hiyo hilo lilikuwa ni fundisho moja kubwa sana.
Ndio.
Lakini tukiangalia upande huu wa pili, waliwaona Elia, walimuona na Musa live.
Musa. Ndio.
Asema hao walikufa siku nyingi, lakini katika utukufu tunamuona, tunawaona hawa.
Ndio. Nyingi walionekana. Ndio.
Tunapata pia fundisho hapo kwamba Musa yeye anawakilisha Torati, kwamba huyu ambaye alikuwa ni rafiki wa Mungu amekuwa anampendeza Mungu, ameweza kuongoza taifa kwa uaminifu kabisa, na aliweza kuwa karibu na Mungu katika maana kumsikiliza Mungu, kutii yale Mungu anayomwelekeza.
Ndio. Ndio.
Sisi tunajifunza kitu hapo Gordon.
Ndio.
Katika familia zetu leo tunaweza kujifunza nini katika hili ambalo Musa mojawapo ambalo hata Petro akasema ikiwezekana tujenge vibanda vitatu, kingine cha Musa.
Unajua pale tumeona kwamba umuhimu wa kushika maagizo ya Mungu. Musa alikuwa mnyenyekevu, akashika yale maagizo ya Mungu. Tunakumbuka wakati na yeye alipoenda akapewa zile amri za Mungu na alizisimamia kweli, alizisimamia kweli.
Ndiyo. Kabisa.
Kwa hiyo tunaona faida, ndio maana tunaambiwa yani ni heri uende mbinguni chongo kama jicho ndio linakusababishia shida.
Ng'oa tupa.
Ng'oa tupa.
Yesu ameyasema kwa mwinjili Mathayo sura ya 5 aya 23 hadi 28 na kwa mwinjili Marko sura ya 9 aya 42 hadi 48 kwamba kama unaona jicho linakukosesha unatenda dhambi, ng'oa tupa, bora uingie katika utukufu, uingie mbinguni chongo kuliko na macho yako mawili.
Ndio. Ndio. Ng'oa tupa. Ndio. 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 Sasa ndio maana unarudi kwa hawa walivyokubali kufa wakijua tayari wanachokitafuta ni nini, sio tena kwa ajili ya mwili, wanaangalia roho.
Ndio.
Ndio maana wametuonyesha mfano wa uimara katika kuishinda au katika kushinda vishawishi. Wenzetu wakasimama, wakasikiliza sauti ya Mungu mpaka dakika ya mwisho.
Melania tusaidie, walimuona Elia. Elia anawakilisha hawa manabii wote. Manabii huwa wanapewa maneno na Mungu, wanawasilisha ujumbe wa Mungu, na hawa hawateteleki.
Ndio.
Elia aliwakilisha manabii wote, hawateteleki, hawaogopi viongozi, hawaogopi chochote, yeye ni msema kweli.
Na kweli
Sasa kina mama hapa kidogo wanaona wakati mwingine unaona sasa nikimwambia ukweli mna nyamaza nyamaza.
nikimwambia hii kweli.
Katika kuwasaidia waume, maana waume kama viongozi wa kaya, hawa ndio viongozi. Tunaambiwa Elia na manabii wengine wote walikuwa hawaogopi kumwambia mtu ukweli, hapo umekosea, umekosea.
Ndio.
Hebu uwatie moyo na kina mama, yaani wasiogope, kwa sababu wanatumika pia kama manabii.
Ndani ya familia zetu ni kweli wakina mama tunatumika kama manabii.
Mama ambaye ni msikilizaji, mtazamaji sasa hivi, nakupa moyo. Wewe ni nabii ndani ya familia yako, wewe ni nabii kwa mume wako, na ndio maana unapokuwa na jambo unatamani kumwambia mumeo au unamwambia mumeo, hata akikunyamazisha wewe utaamua kusema tu. Sema, ni wakati wako, ni kipindi chako ambacho Mungu amekwambia useme, kwa sababu tusiposema familia zinaweza pia kuangamia.
Msiposema nini?
Tusiposema yale ambayo Roho Mtakatifu anatuongoza
Yale ya kusimamia ukweli.
ya kusimamia ukweli.
Maanake nyinyi mnaongea sana, maanake unaweza kukuta
Tunaweza ndio wengi wanatafsiri wamama wanaongea sana, lakini wamama wengi wamekuwa pia wakinyamazishwa.
Ndio.
Sasa katika kunyamazishwa huku, aidha ni kwa manyanyaso au kwa kudharaulika, kwamba unajua familia nyingi utakuta mara nyingi mama ana umri mdogo, baba ana umri mkubwa. Sasa baba kwa kujiona au kwa kuitwa yeye kichwa cha familia, asijue kwamba anapaswa kuwa mtii kwa nani,
Na kumsikiliza pia mkeo na
Na kumsikiliza mke wake.
kumtii na kumpenda mkewe.
kumpenda mkeo. Ndio.
Kwa hiyo anapaswa kumsikiliza pia. Asiweke dharau, kwa sababu wengine utakuta anamwambia mkewe, ah, we mtoto mdogo bwana utaniambia nini? Sasa asijue kwamba yule ni nabii. Ndio pale anapotaka kukwambia kitu, labda usiondoke kwenda sehemu fulani. Ikitokea akapata tatizo kule, anarudi anamwambia mke wake, ah, yani unajua bwana, ningekusikiliza ukute lile lisingenikuta. Lakini hajui kwamba kwa sauti yake ya unabii alionayo, ya huo udogo alionao au ndogo sauti yake alionayo, alipaswa kumsikiliza. Kwa hiyo kwa kumdharau kwake ndiyo yanamkuta yale mengine.
Mtazamaji, bado tunaendelea kuchambua, kutafakari hapa hii Kristu kuwapeleka hawa mitume watatu mlimani na kugeuka sura, mpaka Petro anatamani, anasema tujenge vibanda vitatu. Sasa tumeshaona kibanda cha pili hicho, na Melania anatuambia kila Mkristu mbatizwa anashiriki ofisi tatu za Kristu, anashiriki ukuhani, unabii na ufalme.
Nani?
Na hii katika mtaguso wa pili wa Vatikano namba 915 hadi 920. Namba 918 inatukumbusha kwamba tunayachota haya kutoka kwa Kristu.
Ndio.
Yaani hii hali ya kushiriki ofisi zake ni kwa Kristu mwenyewe kupitia kanisa, kwa sababu ameliachia mamlaka.
Yote inatoka.
Sasa kuna kibanda cha tatu na Melania ameongea vizuri kwamba huu nabii kila mmoja akiwa anasema ukweli, ukimwambia mtu ukweli, Kristu tutaona katika Dominika zijazo, Dominika hasa ya tatu na ya nne, kwamba kumbe mtu anapoongea ukweli katika hali ya uvumilivu, katika hali ya heshima, unamsaidia huyu, lakini sio kumfokea, lakini umemwambia ukweli kwamba bwana, hiki sio sahihi.
Kweli. Ndio. Mimi ambacho naweza kuongea hapo katika hizi familia zetu, katika jamii, saa nyingine unaweza ukawa umeongea neno la msingi sana, lakini inategemea lile neno umeliwakilisha vipi.
Namna gani?
Nafikiri hapo ndo shida. Umeliwakilisha vipi kwa mwenzako? Kwa lugha nyingine wanasema ile toni iliyotumika. Kwa hiyo ile ndio ambayo inaweza ikaimarisha kwamba tubadilike, kwamba mawasiliano yetu yawe ya kujenga zaidi, na tutambue kwamba kuwepo na mwenzako kwenye familia, aidha mke wako au mume wako, Mungu ana sababu yake kwa ajili ya nyinyi kukamilishana. Kwa kila mmoja ana umuhimu wake. Ni kama ambavyo kanisa ni, unaona ni mwili ule una viungo vingi. Kwa hiyo na basi kwenye familia zetu tujue kila mmoja ana wajibu wake katika kusaidiana kupelekana mbinguni.
Mtume Petro alimwambia pale, anamwambia Yesu, ikiwezekana hapa tujenge vibanda vitatu, kimoja cha Musa, kingine cha Elia na kingine cha Yesu.
Vitatu. Ndio.
Kibanda cha Yesu tunapata fundisho gani? Nasi mtazamaji tunaalikwa kila mmoja ajenge kibanda cha Yesu. Unajengaje kibanda cha Yesu? Utajenga kibanda cha Yesu kwa kufungua moyo, umkaribishe huyu Yesu moyoni. Ndio kipindi hiki cha Kwaresma tunaambiwa kujua namna ya kujisadaka, kujua namna ya kuwa majitoleo, kwa sababu tunataka huyu Kristo tuwe naye.
Ndio.
Sasa kufungua moyo kwanza ni katika maisha ya toba. Ndio maana tunaambia Kwaresma, sala, toba, maungamo, majitoleo, sadaka.
Toba. Ndio. Sadaka.
Kwa hiyo matendo ya huruma ya kiroho na kimwili, sadaka, lakini hii toba itusaidie tumkaribishe Kristo moyoni mwetu. Na hapo tumwambie yeye sasa, kibanda chako ni hiki. Yesu ndio hekalu la Roho Mtakatifu, kwamba Yesu, kibanda chako ni hiki, ni mimi.
Ndio, ndio. Ndio.
Nianze na Melania.
Kumkaribisha Yesu moyoni. Kuna watu wanawezekana kabisa ambao unaweza kuwasaidia wakawa wanaona kumkaribisha Yesu moyoni kwa njia ya maungamo. Anasema mimi nitafunga tu na nini, lakini kuungama kwa sababu inabidi niache dhambi, nikusudie kuacha dhambi. Sasa na mimi kuondoka kwenye hii dhambi naona ni ngumu.
Kwa ushauri mzuri, ili hata maungamo yangu na yako ndugu mtazamaji yaweze kuwa mazuri. Ili kwanza funga yako na yangu ili iweze kuwa nzuri, kwanza tufanye maungamo. Tufanye maungamo na tufuate zile hatua zote za maungamo, tufanye malipizi yaliyo mazuri, ili ninapoingia kwenye mfungo wangu niweze kufunga huku nikijua kwamba mimi sina makandokando, sina mapambo ya shetani, sina mawazo mabaya, zile dhambi zote nimeziacha, ili na sala yangu iweze kusikilizwa vizuri. Kwa hiyo nifanye maungamo yangu vizuri na kupokea Ekaristi Takatifu, niwe safi, nifunge na niwe katika hali ya sala nikiwa vizuri.
Mtazamo, muda unatutupa mkono, lakini hakika kwamba tumeweza kutafakari hapa kuona kumbe kila mmoja ana fursa ya kuweza kujenga vibanda. Tunapata fundisho pale, tumjengee Eliya na sisi tuige unabii wake. Katika maana hiyo kwamba sisi na sisi tunashiriki unabii wa Kristo. Tuwe watu wa kusema ukweli, tuwe watu wa kuambia watu ukweli, tuwe watu wa kuwahubiria wengine, kwa sababu katika moja ya matendo ya huruma ya kiroho ni kuwafundisha wajinga, ni kuwa mvumilivu, sawa, ni kuwa na huruma, ni kuleta taarifa sahihi, ni kushauri na kuwa pengine hata wale wenye huzuni kuwafariji na mambo mengine kama hayo. Hapo tunatoa nafasi ya kumkaribisha Kristo moyoni kwa maungamo mazuri. Melania ametuambia hapa na kuhakikisha kwamba tunapokea Ekaristi Takatifu katika hali safi. Hapo tunamkaribisha Kristo kwa sababu yeye mwenyewe amesema kwenye Ufunuo sura ya 3 aya 20 hadi 23 kwamba mtu akikubali akafungua mlango, nitaingia, nitakula naye na nitamsaidia kuketi, ili siku ya Pasaka ufufuke pamoja na Kristo. Sekunde moja moja. Ujumbe, manake muda umekwisha tutupa mkono.
Ni hivi kwa sababu tunapewa wito kwamba tumsikilize Kristo, na Kristo katika kipindi hiki anatukaribisha kwamba tutubu na tuiamini Injili. Kwa hiyo na asa watazamaji kwamba ni muda mwafaka, basi tukimbilie katika kiti cha maungamo, lakini tubadilishe maisha yetu, tuwe watu wa sala na tuwe watu wa majitoleo.
Utayari wetu na nia yetu thabiti katika kukubali kuyafanya maisha yetu yawe mazuri yanahitaji mabadiliko yetu wenyewe. Kwa hiyo katika kumfuata Kristo tuwe tayari nasi kubadilika sura, kugeuka, tuweze kuleta mabadiliko kwa kuacha dhambi.
Mtazamaji, wingu jeupe lilipofunga, Mungu mwenyewe amesema msikilizeni huyu, kwa sababu huyu ndio mwanangu ninayependezwa naye. Kwa hiyo tumsikilize Kristu, yeye anatualika tumwendee. Wenye mizigo, yeye anasema mzigo wake ni mwepesi. Hivyo mizigo yetu, madhambi yetu, tumwendee, tuungame, tuwe weupe na sisi, ili tuweze kung'aa na kugeuka. Nini wewe unabadilika? Swali msingi katika hayo yote unayoyapenda ambayo yamenichukiza kwa Mungu. Badilika, tuanze vizuri. Na ulikuwa na WanaNyumba AMINIFU,
Gordon Rwenyagila,
Melan Maziku,
naitwa Pasco Maziku, lakini ni kipindi maalum cha Kwaresma na Nyumba Aminifu. Familia bora katika nyumba aminifu, Mateso yako Yesu,
katika nyumba aminifu, familia bora. mateso yako ewe Yesu yametokana na dhambi, yametokana na dhambi zetu sisi wanadamu. Mateso yako ewe Yesu yametokana na dhambi, yametokana na dhambi zetu sisi wanadamu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote
na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Familia bora katika nyumba aminifu,
katika nyumba familia bora.